Oye! Semina ya uongozi safi. Wanasema hivi, inashangaza sana watu wengi katika maisha yao wameshindwa kutambua hisia zao, na mara nyingi hisia za watu wengine zinategemea hisia zao wenyewe. Mfano, unapomuona Beatrice ananifokea, mimi sina tatizo, mwenye tatizo ni Beatrice. Umenifahamu? Ukimuona mtu anakuprovoke, anakuzungumzia, anakuataki, wewe ambaye unakuataki huna tatizo. Mwenye tatizo ni yule anayekuataki. Anaangalia weakest point ni wapi ya kuweza kufanya nini? Kurudisha mashambulizi. Kwa mfano, sisi kina mama, una mikopo sehemu kama 3, 4, 5, 6. Mikopo zaidi ya minne. Kuna mikopo umiza, kopa usirudi, kimbia nichungulie usinionee huruma. Una taasisi mbalimbali za kwenda kuchukua mikopo. Hii mikopo unayoichukua hujui umeiweka kwenye biashara gani. Badala yake unachofanya una transfer madeni, unakopa huku unapeleka deni kule, huyo akikaribia unaenda kukopa huku unapeleka. Hii sasa muda ukifika ule mrejesho una develop stress kwenye kichwa, pesa unazipata wapi? Nyumbani hukai, biashara hazifanyiki, maana wale wenyewe wanadai mikopo yao wanakufuatilia. Unakuta kwamba umetengeneza stress nyingi. Mara nyingi tunatakiwa tuwe makini, vyanzo vinavyosababishia kuwa na stress tuweze kuvipunguza ama kuviondosha, tutaweza kufikia malengo. Ukimanage hiyo, maana yake kwa upande wa mwili utakuwa umetulia. Mtu akiwa na stress, ile higher thinking capacity tunaita inaitwa higher order thinking katika new cortex kwenye brain yako inafunga. Huwezi kufikiri zaidi ya hapo. Unafikiria vitu vichache nawezaje kujikwamua, lakini ukipunguza stress unakuwa more activated na unaweza ukafanya kazi kwa kujituma zaidi. Hiyo ni brain.
Kwanza, mmetimiza wajibu wenu wa kuandaa mafunzo kwa makada na wanachama kwa mujibu wa katiba, ili tuwe na uelewa wa majukumu yetu ya kila siku kwa mujibu wa katiba na kanuni zetu. Lakini la pili, mmetimiza wajibu wenu kwenye katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi. Lipo eneo linalozungumzia ahadi za mwanachama. Sisi sote hapa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia wanachama wa jumuiya za chama. Ukiangalia katiba kifungu cha 6 kwenye eneo la ahadi za mwanachama, ahadi namba 6 inasema kama ifuatavyo, na nukuu: nitajielimisha kadri ya uwezo wangu na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote. CCM oye! Kwa hiyo uwepo wenu leo toka asubuhi hapa mpaka muda huu si bure, ni katika kutimiza katiba yetu ya chama kwenye ahadi zetu za wanachama kwamba mtajielimisha kwa kadri ya uwezo wenu na kutumia elimu kwa faida ya wote. Niamini na nikubali, sote hapa tumesoma katiba na tunajua majukumu yetu, lakini kawaida kwa mwanadamu, kadri siku zinapokwenda, chama kinapokwenda, kuna haja ya kuendelea kupata elimu ili tusaidie katika kutekeleza majukumu yetu. Wanasema Waswahili kwamba elimu haina mwisho.
Wana Kimanga, Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake UWT, wazazi na UVCCM. Tumefurahi sana leo kwa wakufunzi wetu, mwenyekiti wa UWT wa mkoa wa Dar es Salaam Bi Mwajabu Mbwambo, lakini pia na mwenezi wa wilaya Ilala Mzee Sangalaza kwa kutufundisha na kutupa chakula cha ubongo kwa ajili ya semina ya uongozi katika viongozi wetu wa matawi na chama na jumuiya zake. Kiukweli semina hii imetupa chakula kizuri sana ambacho kitatusaidia katika kutekeleza majukumu yetu ya Chama cha Mapinduzi. Tutafuata kanuni, miongozo na taratibu zote zinazopaswa katika kujenga chama chetu, lakini pia na jumuiya zake kwa ujumla. Hivyo mimi naahidi na kusema kwamba kwa semina hii sisi tutakwenda kushinda kwa kishindo uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, lakini pia uchaguzi wa kumchagua mama yetu Samia Suluhu Hassan 2025 kwenye kinyang'anyiro cha urais.
Viongozi wengi na wananchi wengi tunasahau mipaka yetu. Ina maana tutajua tunatakiwa kukomea wapi na tunatakiwa kuwajibika kwenye kitu gani. Mimi niwapongeze sana kwa hii hatua, Mwenyekiti wa UWT kata ya Kimanga, dada yangu Melisia, nikupongeze sana ukiwa pamoja na katibu wako Aminata, na kwa ujumla Chama cha Mapinduzi katika hii kata kwa kuweza kulizia kufanya semina ya uongozi. Mimi niwapongeze sana. Mkutano wa hadhara oye!
Asante sana. Oye.
Tujipange.